Madhara ya kumkaba mtoto wakati wa kula. Karibu Dostaja Daily Tips, tuendelee kupata dondoo za afya. Subscribe, like, share na wengine pia wapate dondoo za afya. Kuwa mzazi ni jambo jema sana, ila kulea mtoto sio kitu rahisi. Sio rahisi kama tunavyofikiria, haswa akiwa ndio mtoto wa kwanza. Kila mtu atakwambia kitu chake. Utaomba ushauri, mtu atakwambia hivi, mwingine atakwambia vile. Kila mtu atatoa maelekezo yake kulingana na experience ambayo ameweza kuipata katika malezi yake na mtoto wake. Tatizo linakuja pale ambapo mbinu ambazo mwenzako ametumia au ushauri ambao mtu atakupa unaweza usiwe sawa, na unaweza ukajikuta umeangukia sehemu ambayo sio, ikakusababishia madhara makubwa sana kwa mtoto. Kwa hiyo tujitahidi kupata ushauri wa kitaalamu zaidi, ndio tutaweza kuishi maisha ambayo pia ni sahihi. Sasa leo tutaangalia namna ambavyo unaweza kumsaidia mtoto wako kupenda kula chakula bila kukabwa. Nadhani ili swala la kumkaba mtoto au kumbana pua sio la ajabu kwako. Kuna baadhi ya watu umeshawaona wanafanya hivyo. Wanaweza wakawa sio wa karibu au tu ni watu pia wa karibu. Swala la kumkaba mtoto kumpa chakula ni hatari sana. Usithubutu kufanya hivyo, na kama kuna mtu unamwona anafanya hivyo, jitahidi kumwelimisha aache mara moja, kwa sababu tayari tumeshapata shuhuda za watu tofauti tofauti ambao wamewahi kuwakaba watoto, kuwalazimisha kula kwa kuwashika pua na kuwabana mdomo wakati tayari mtoto ana chakula mdomoni, then chakula kinaenda kwenye njia ya hewa na watoto wale wanapoteza maisha. Hilo ni jambo la kusikitisha sana sana sana. Tujitahidi jamani, kukaba watoto sio fashion. Tafuta mbinu za kumlisha mtoto wako au za kufanya apende kula chakula. Na watoto sio wote wanaofanana. Kuna watoto wengine hawapendi kula, ni kidogo mpaka uwabembeleze au utumie mbinu mbadala ndo wanakula chakula. Lakini kuna watoto pia wamezaliwa hivyo hivyo na appetite, wanakula bila shida. Sasa mtoto wa jirani au mtoto wa ndugu mwingine asikupe pressure. Mbona wewe mtoto wako anakula tu vizuri? Mwingine anakuambia mimi wa kwangu mpaka nimkabe. Hapana, usifanye hivyo kamwe, ni vibaya. Acha mara moja. Sasa leo tuangalie namna ambavyo tunaweza kumsaidia mtoto ambaye hapendi kula. Tutumie mbinu gani ili mtoto angalau afurahie chakula anachopewa. Kitu cha kwanza, mbadilishie mtoto vyombo anavyotumia kulia chakula. Watoto wadogo huvutiwa zaidi na rangi, hasa ya vitu ambavyo anavitazama aidha wakati anacheza au wakati anakula. Kwa hiyo unachotakiwa kujitahidi ni kuwa na vyombo vya mtoto vya rangi tofauti tofauti au vyombo vyenye maumbo tofauti pia. Hii itamsaidia mtoto kuweza kuona hata aina ya chakula ni tofauti. Hata kama muda wa asubuhi huenda umezoesha mtoto wako kumpa uji, lakini leo ukimpa kwenye bakuli ya pinki atakula. Kesho akaona tena kuna bakuli ya bluu, itamsaidia sana kutamani kula kile chakula kwa sababu anaona kama ni kitu tofauti. Tujitahidi tu kucheza na saikolojia za watoto wadogo. Hata kijiko unambadilishia kijiko cha rangi, maana siku hizi kuna vijiko vya plastiki vile, unaweza kumpa vijiko pia vya rangi tofauti tofauti, au ule muda wa kula awe na kitu ambacho ameshikilia kinamkeep busy, atakula. Jambo jingine ambalo unaweza ukalifanya ni kula na mtoto pamoja na familia. Kama mchana mnakuwa hampo, lakini jioni jitahidi wakati wa dina mwekee na yeye mtoto chakula chake.
pamoja na watu wazima, kwa sababu watoto hupenda kuiga wazazi. Kwa hiyo mara nyingi sana anapokuwa anapewa chakula akiwa mwenyewe anaona kama anaboreka. Lakini ukimzoesha, muda mwingine anaona watu wanakula na yeye amewekewa chakula chake hapo anakula, ana feel kwamba yes, na mimi ni mmoja wa familia. Kwa hiyo yale mawazo ya kukataa chakula yanakuwa yanapungua. Ni muhimu sana kumlisha mtoto wakati familia nzima imekaa mezani, au hata kama ni kwenye mkeka mnakula mkiwa kwenye mkeka, naye mwekee chakula chake hapo, mle pamoja. Pamoja hiyo simaanishi kwamba mtashare naye sahani moja au mtoto hajafika umri wa kula ugali ukampa ugali, hapana. Namaanisha kwamba chakula chake kiwepo kulingana na umri wake na nyie muwe mnakula vyakula vyenu hapo. Hilo ni jambo muhimu sana kujaribu pia. Jambo jingine ambalo unaweza ukalifanya ili kumsaidia mtoto kupenda kula chakula bila kumkaba ni kujaribu kumsoma mtoto anapendelea kula vyakula vya aina gani. Wazazi tujiongeze, tuache kuwapa watoto vyakula vya aina moja. Unampa mtoto uji asubuhi, uji mchana, uji jioni. Da, hata kama ingekuwa ni wewe mzazi lazima ungechoka. Tujiongeze, alafu vitu vyenyewe watoto wanavyokula ni vidogo vidogo sana ambavyo wala havina gharama ya hivyo. Unaweza saa ingine ukamwekea boga badala ya uji, ukampondea ndizi zake mbili akala, au viazi, supu ya maharage, bila kusahau matunda au pia juisi fresh. Tuache kuwapa watoto juisi za mabox au juisi za dukani. Tutengeneze matunda nyumbani. Tengeneza juisi yako, hata kama ni ndizi mbivu, huko sehemu ambayo hamna umeme, chukua ndizi mbivu iponde na kijiko, mpatie mtoto. Kama ni chungwa, kamua kwa mkono tu, mpatie mtoto. Badilisha vyakula kwa faida ya mtoto wako. Wazazi tusikate tamaa kwenye swala la kujaribisha watoto wetu chakula kipya. Ikiwa umri wake umefika wa kula vyakula vya aina nyingi, jaribu. Ukiona chakula hichi kakikataa, jaribu kingine na kingine. Ndio upendo wenyewe kwa watoto wetu. Mzazi, epuka kumpa mtoto vitu vitamu wakati wa mlo au katikati ya mlo na mlo. Vitu kama pipi, biskuti, chokleti, keki ni vitu ambavyo vinasababisha mtoto akose hamu ya kula chakula kikuu kile, kwa sababu unapompa chocolate akishamumunya ile anafeel kama ameshiba, kwa hiyo hawezi kutamani chakula. Tuepuke kuwapa watoto hivi vitu vitamu vitamu, kwa sababu mtoto anapaswa kula milo minne au mitano kwa ajili ya kumsaidia mwili wake kukua. Sasa vile vitu vya sukari vinasababisha kukosesha hamu ya kula. Kwa hiyo jitahidi sana kuvicontrol ili mtoto apende chakula. Jaribu kujenga tabia ya kumsoma mtoto wako, ni kitu gani hataki. Kwa hiyo kama ni muda wa kula umejaribu kumlisha kwa kutumia mbinu zote, amekataa, kwa muda huo muache. Pumzishe tu, ikipita nusu saa mjaribu tena. Tujitahidi kuwaonyesha upendo sana ule muda wa kula. Jitihada za mzazi zinahitajika. Usimpe adhabu yoyote, usimchape, usimkabe, asije akachukia ule muda wa kula. Ni vizuri kuwasaidia watoto kupenda muda wa kula ili asisumbuke, apate ukuaji mzuri wenye afya njema. Karibuni sana tena Dostaja Daily Tips, tuendelee kupata dondoo za afya. Usisahau kusubscribe na kushare na wengine.